Tunakuwa salama muda wote. Kumtegemea Bwana kuko iko raha kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Iko raha kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitegemea vitu vingine vina ukomo, ndugu yangu. Unaweza kumtegemea ndugu yako ana hela na nini, lakini mwisho wa siku atakufa. Haleluya. Unamtegemea ndio ndugu yako anazo hizi hela nini kidogo, lakini iko siku ya siku anakufa, utaendelea kumtegemea. Endelea kumtegemea yeye jana, leo na hata milele. Kwa yeye hafi. Huyu tunayemtegemea hafi. Bwana asifiwe sana. Yu hai. Huyo ndio tunayemtegemea. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa huru, tunatembea kwa kuringa, yaani tunatembea kwa raha kwa sababu tuko ndani ya Kristo. Tuko ndani ya Kristo. Unajua nini? Asema wale wote waliompokea walifanywa kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufanywe kuwa wana wa Mungu. Ukisoma maandiko, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa moto ulao. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtoto wa moto ulao. Na mwingine huko mbele unajaza mwenyewe, kwa mwenyewe kama baba yangu ni moto na mimi ni moto. Haleluya. Sijajua kama wewe ni baridi, mimi baba yangu ni moto ulao. Haleluya. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa baba yangu ni moto ulao. Bwana asifiwe. Kumtegemea Bwana iko raha. Bwana asifiwe sana. Mimi ninapookoka basi ni unajua hivi hii natoa ushuhuda. Mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji, Bwana asifiwe sana. Nikawa nadaiwa. Sijajua kama wengine wenda kumeokoka sana ulijawahi pitia kwa watu. Lakini mimi nilienda kwa ule wajanja akanipiga hela. Nikaenda kule kwa mganga wa kienyeji nimeokoka. Unajua wale jamaa wanajua kasa huyu jamaa ameokoka ametukimbia. Mganga akanipigia simu, bwana kale kaela hujamalizia. Wazee nikasema we hilo deni Yesu asemeni, acha nimeokoka. Sasa wewe kijana, nikasema hakuna. Mimi nishalipiwa deni. Hakuna cha wazee wala cha nini. Mimi nimeshaokoka. Hilo deni silipi ngo. Nishalipiwa pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Nini unaona raha kumtegemea Bwana? Wewe unapeleka sana kuku kwa waganga wa kienyeji. Unapeleka baada sisi sasa hivi tunagonga na watoto wetu nyumbani. Hatupeleki tena kwa waganga wa kienyeji hizo kuku. Tunamtegemea Bwana, tunagonga wenyewe supu. Haleluya. Sasa hivi hatupeleki kwa waganga, tunagonga wenyewe supu. Wewe unapeleka na kupikia dawa, wanakuwekea kwenye dawa kucha, wao hiyo biashara tushaiacha. Hiyo biashara hamna tena, hamna tena. Kumtegemea Bwana kuna raha. Tunakuwa salama muda wote. Yeye anatulinda muda wote. Tuko salama sisi ni watoto wake. Nikapenda baba akafundisha somo moja akasema, alifundisha ile somo nikalipenda sana ile somo. Sisi ni watoto wa Mungu. Haki za mtoto. Bwana asifiwe sana. Haki za mtoto ni kupewa vitu mbalimbali na kulindwa na kupewa chakula, mavazi, ndio haki za mtoto. Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, vitu vyote ni haki yako kupewa. Alafu funguo umepewa. Funguo ni jina la Yesu. Hilo ndio funguo. Unafungua tu. Yaani wewe kama umepunguka, baba nimeishiwa hela. Sio unalialia kwa watu, yaani kidogo tu nikope. Acha biashara hizo. Mitaani mpaka watu sifa mbaya mtaani sababu kukopa kopa. Hakuna sehemu Biblia inasema tutakopa. Inasema tutakopesha. Bwana asifiwe sana. Tembea kwenye maandiko. Mtumishi wa Mungu sasa anatufundisha kitu kimoja, anasema litendee kazi neno la Mungu, litendee kazi. Bwana asifiwe sana. Daia kwenye maandiko. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anasema utakaposikia neno la Mungu kwa bidii kutunza, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Litabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wako. Wewe sasa unataka nini? Sikia neno la Mungu kwa bidii na kulitunza. Ndio raha kumtegemea Bwana. Haleluya. Ukimtegemea Bwana neno lake utalitunza, utalisikia neno lake kwa bidii, utalitunza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu li hai, linaishi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Bwana asifiwe sana. Acha muda mwingine unakaa huna muda kazi ya kufanya na kupiga. Fungua neno la Mungu, soma, utapata matilio yako humu. Bwana asifiwe sana. Viko vitu vya uzima viko humu. Bwana asifiwe sana. Viko vitu vya uzima viko humu. Bwana asifiwe sana. Mimi Bwana niseme kitu kimoja, kitu ambacho kilinifanya mimi nikasimama kwenye wokovu, nitoe usiri kidogo. Bwana asifiwe sana. Unajua unapookoka kuna ofa fulani Mungu anakupa. Bwana asifiwe sana. Unapewa ile nguvu yani ya zawadi, ni kama jina langu. Amen. Kama unapewa ile zawadi. Sasa unajua tuna baba ambaye baba yetu sisi ambaye anatulea mahali hapa. Mimi nampenda sana. Bwana asifiwe sana. Hana uchoyo na kitu alichonacho, huwa anapenda watoto wake wafanye nini? Wapate.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa ananifurumshia wale wauni, basi nikiweka tunaungua, basi nilikuwa najisikia raha vibaya mno. Yaani ninapofanya kazi ya Mungu kuombea vile kuombea, shida basi tunaungua, hakuna mimi mwenyewe na nguvu ya Mungu. Nasikia raha. Wewe mwenzangu unasikia raha au mtu wa kuchungiliaga tu, unachungilia watu wanafanyaga huduma, unachungilia watu wanaomtegemea Bwana kweli. Watu wanaomtegemea Bwana, watu majasiri, watu wanaojiamini. Wakimtembelea mtu anaumwa, wanasema njoo tukuombee. Bwana, hao ndio watu wanaomtegemea Bwana. Haleluya, haleluya. Watu wanaoona mtu ana shida mbalimbali, wanasema wanachukua mzigo kwa yule mtu mwenye shida, wasema hapana, tapiga magoti, Bwana Yesu, mkumbuke, mkumbuke mtumishi wa Mungu yule, angalia huduma yake Bwana, angalia. Hao ndio watu wanaomtegemea Bwana, wanachukua mzigo kwa watu wengine, wanachukua mzigo, wanawaombea watu wengine. Bwana asifiwe sana. Watu wanaomtegemea Bwana, haleluya, wanachukua mzigo kwa watu wengine, sio binafsi. Haleluya, sio binafsi. Hao watu wamejaa upendo kama Yesu mwenyewe. Haleluya. Baba yetu ni upendo. Anapomwona mwenzake na udhaifu anapata tabu. Ule udhaifu anauchukua na uhamishia kwake, anapata tabu. Hao ndio watu wanaomtegemea Bwana. Hao watu ndio wanamtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Wanaochukuliana. Wewe ukisikia matatizo ndio mwenzako umesikia matatizo, hey, umepeleka mtaani huko. Hey, nikwambie, wewe toka. Ni mshenzi kabisa wewe. Wewe unatoa habari za watu wa Mungu, unapeleka huko nje. Wewe mtu wa aina gani wewe? Bwana asifiwe sana. Sio watu ambao wanamtegemea Mungu. Watu wanaotegemea Mungu wakiona wenzao wana shida, basi wanachukua ile swala kama mzigo, wanalivaa ile shida, wanaichukulia mzigo, wanaingia kwenye maombi, wanajizima, hawali hawanywi, wanamwambia Bwana Mungu, mkumbuke mtumishi wake, angalia ile huduma alionayo, angalia ile mtumishi. Wanamkumbusha Mungu na matendo ambayo anafanya mtumishi wa Mungu. Kiko kitu watu wanakumbuka mbele zako, watamkumbusha Mungu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kiko kitu. Haleluya. Wewe ni mchoyo hatari, alafu umeokoka. Acha hiyo kitu, ni hatari. Mungu wetu sio mchoyo, alimtoa mtoto wake wa pekee. Ndio maana nampenda sana huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo ili mimi na wewe leo tumekusanyika hapa. Huo ni upendo wa namna gani? Wewe tembele tu, akija ndugu yako, akija jirani kuchuma kwako, hey, yani ni mkali hatari. Tembele tu alafu umeokoka. Tembele tu. Unamjua Bwana wako. Mungu wako alimtoa mtoto wake wa pekee. Yaani mtu ambaye alisomea sadaka ambayo alifanya Mungu ni Ibrahim peke yake. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, oh, wewe utakuwa rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu. Ibrahim peke yake alisomea ile sadaka ambayo Mungu alifanya. Ibrahim alijaribu kufanya hiyo kitu, hakuna mtu mwingine wala mtu mwingine alifanya hiyo kitu. Sawa bwana, Ibrahim aliambiwa bwana mtoe Isaka. Akamtii Mungu. Ibrahim akamtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Ibrahim akamtii Mungu. Nampenda sana baba yetu wa imani. Nampenda sana Ibrahim kwa sababu sisi ni watoto wa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Akaamua kwenda kumtoa Isaka. Ile issue ya kudiscuss hata na mke wake. Hakudiscuss. Wewe hakujadili na mke wake ile sadaka, hakujadili na mke wake, ile hakujadili. Mimi najua kabisa ile kabisa baba yetu Ibrahim hakujadili na mke wake ile issue, ingekuwa nongwa nyingine. Mtoto ndio huyo huyo. Tulonge kizungu huyo huyo. Alafu Mungu wewe akisema wewe Mungu aliwa huyo sio mwenyewe. Rudi kwa sababu sio mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingine ni kwa nikwambia mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza akasema na wewe. Akisema na wewe, ujue amesema na wewe, lazima usikie. Na ndio maana sasa utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii kutunza, ndipo baraka zitakutana na wewe. Lakini kama wewe unasikia sauti ya Mungu mahali hapa, utunze, laana zitafuatana na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndipo kinyume cha baraka ni laana. Kinyume cha baraka ni laana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu yoyote, na ndio maana sisi hatuhubiri injili zao. Oh, toa ubarikiwe. Panda sina. Tunakwambia acha dhambi. Acha dhambi mwana wa Mungu. Biashara safari hii haina shortcut. Kwamba unaenda Ndolezi nitapita. Safari imenyoka. Bwana asifiwe sana. Safari hii imenyoka, haina shortcut. Njia ni Yesu Kristo mwenyewe ndio njia. Hakuna njia nyingine.
Hakuna njia nyingine, haina shortcut na Mungu. Yupi unamtumikia? Ukweli kwenye nafsi yako unajua, au unaitumikia sana kazi yako kuliko Mungu? Bwana asifiwe sana. Na kuna watu leo nao watu wanatumikia kazi zao, hawamtumikii Mungu, wanatumikia kazi zao. Muda wa ibada wametingwa na wana kazi zao. Bwana asifiwe sana. Haujaliwa, tuache wengine hawa wameajiriwa serikalini haikwepeki. Mtu ni daktari, kunataka mtu akaokoe maisha ya mtu kule. Anataka hao tuwaache. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa maandiko sasa tiini wenye mamlaka. Bwana asifiwe sana. Hicho nacho ni kiroho. Watu ambao wako rohoni wana akili. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Kristo hakusoma darasa lolote, lakini alikuwa anafundisha kama mtu wa chuo. Bwana asifiwe sana. Anaenda kusimama mtu mahali hapa, hajaenda shule ya kufundisha wewe vitu vingine, vitu vipya kabisa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu achana naye, anafundisha vitu vya tofauti. Bwana asifiwe sana. Tegemee Bwana, mtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Wewe una nyumba yako, mtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Iko faida ya kumtumikia Mungu. Iko faida. Bwana asifiwe sana. Tukiambatana mahali hapa Bwana, jamani, tukashambulie kama jeshi la Bwana. Tunashambulia wote kwa pamoja, nguvu hii moja. Tunapoingia kwenye kushambulia, tunaingia kama nguvu moja kushambulia. Tunapiga maroho ya jirani, tunapiga maroho ya ukoo, tunapiga kila maroho yaliyo kinyume na Mungu. Tunafanya kazi moja ya kushambulia. Tunakushangaa mwana wa Mungu. Tunasema tuingie vitani, wewe mwenyewe tunabaki nyuma. Kwani tunabaki nyuma? Songa mbele. Nini? Tunakushangaa. Tunakushangaa kabisa. Wewe unamtumikia Bwana, unamtumikia nani? Bwana yupi unamtumikia? Tunaposema jamaa tuingie kushambulia, tuingie kushambulia kwenye beto, wewe wenzetu tunakaa nyuma. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanamtegemea Mungu, tukisema maombi watu wanajaa, watu wanaenda jamani, kazi ya Mungu inataka kutegemezwa. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa kutegemezwa hii kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuitegemeza hii kazi, hii kazi hatutaka sisi na wewe. Hutapata chakula kizuri kama mwenyewe ukiandaa chakula, kama uleti kuni nzuri, lete kuni za mkwe. Bwana asifiwe, lete kuni za mkwe. Lete hapa kuni za mkwe hapa, usilete makuni ya mabua. Ugali hautaiva. Bwana asifiwe sana. Lete kuni za mkwe.